Utajiri ni watu of course, na kama unavyoona niko na watu ni warembo kweli kweli, na wananifanya niwe na confidence ya kuweza kukuletea wewe story nzuri, na najua kuna vitu unatamani kuvisikia hapa ambapo niko nao hawa warembo wangu wawili. Of course hii hapa ni Break, mimi ni Simple the Boy mkali wao, yani kwamba tufanye vyani tu tunaweka na kufanya pia. Au vipi bwana? Karibu sana Dayna.
Yeah, asante.
Yes, Winnie.
Yeah.
Of course ni warembo, wacha tuwape sifa yao, au vipi bwana? Lakini pia ni wapenzi sana wa kula chakula fulani hivi cha samaki. Big shout out kwa warembo ambao wanapenda kula samaki sana na nini na vitu kama hivyo. Yeah, of course hawa watu bwana tumeshapiga nao interview nyingi nyingi. Of course Dayna, mimi wewe sijawahi kupiga nawe interview eh?
Ah, yes.
Sijawahi, na of course tulikuwa na umesafiri na nini na vitu kama hivyo, lakini wengi wanakujua kwa sababu wameshakusikia sana na vitu kama hivyo.
Yeah, kweli.
Leo zumuni la kukaa nao hawa warembo wangu hapa bwana ni kutaka tu kuwajua pia kiundani, yani tukizungumzia kuwajua, unaelewa, yani mkiwa mmekaa maskani mnabishana, bwana Dayna anafanyaga hivi na hivi, unasema ah, alishafanya interview na Simple bwana, hebu kaitafute ile iko kwenye YouTube gani? Haya, ile ile YouTube yao ya CLOUDSMEDIA. Unaenda pale unapata jibu halisi ambalo ameliongea mwenyewe Dayna pamoja na Winnie kama unavyoona. Au vipi bwana? Karibuni tena sana kwa mara nyingine. Dayna, kabla sijafika kwenye wewe kukujua au Winnie, hebu tupe kumbukumbu ya nyuma kidogo kuhusiana na wewe, una ngoma mbili ambazo zilikuwa ni Talk the Town. Moja umefanya na Barnaba, nakumbuka ilikuwa ni 2009 kama sikosei, 2008. Nyingine umefanya na Marlow 2008 ile nakumbuka.
Uko vizuri.
Of course, yeah. Wewe si mtu ambaye unafanya vitu vikubwa. Hebu nipe memory yoyote, yani ni kitu gani kilikuwa kwenye kilikupa changamoto sana kati ya hizi ngoma mbili? Ni ngoma gani ambayo ilikupa sana changamoto ya jasho hivi na nini, ka story fulani hivi katamu?
Ngoma ambayo naweza kusema ilinitoa jasho na ikanifanya nikue ni Mafungu ya Nyanya, kwa sababu kwanza nilikuwa mgeni jijini. Yaani ukiambiwa kushuka kituo lazima uwe na kikaratasi umeandika hicho kituo cha Sinza Afrikana, ili ukikikosea basi umekosea sehemu unayokwenda.
Sinza Afrika sana.
Afrika sana hiyo, ehe. Kwa hiyo yani nakumbuka kile kituo ndo nilikuwa naandika kabisa hivi kila dakika, Konda hatujafika bado, ah sawa.
Hapo ndo unamfuata Malo.
Konda kwani hapa bado hatujafika? Yani pale nilikuwa yani da, hii nyimbo ina historia ndefu sana. Kwanza picha limeanza, nilifikia kwenye hoteli moja ilikuwa inaitwa Kinondoni Guest House. Miaka kadhaa hiyo, kama unajua ni guest fulani ilikuwa mbochi sana. Alafu ilikuwa unakaa, sijui ilikuwa nalipwa ni 8,000. Mbu kama wote. Na ilikuwa ina changamoto sana na ilikuwa inahitaji mtu ambaye mwenye nia sana kuifanya ile nyimbo, lakini kitu kikubwa ambacho naweza kusema Marlow ni mtu ambaye alikuwa na nia ya dhati sana kunisupport na alifanya. Ni kitu ambacho nitamheshimu na kumshukuru kila nikifikiria nyimbo ya Mafungu ya Nyanya. Aliweza, tunakumbuka wakati nimefika pale, sasa yeye anapajua da, afu yeye ni celeb kipindi hicho mkubwa, watu wanamjua. Nikimwambia mimi yani najiona kama na confidence, yani nimefika hoteli niko hapa kwenye guest namtajia, akasema da, sasa hapo. Yani ilikuwa ni ile sehemu fulani wanaita nini siku hizi, kuna msemo fulani vijana tunatumia, kuna vyuku sana usiku vinatembea vingi sana.
Yuko vingi. Mbuga fulani.
Sasa mbuga, sasa mimi sijui. Kaniambia sasa kwa nini? Alikuja usiku sana kama saa 8, alikuwa anaangalia mpira. Akaniambia mimi nikimaliza hapa nitaenda studio, nikitoka mimi nitakuja late, naomba yani ili tu nisijisikie vibaya. Akaja kwa hiyo late, akaja tukaa, akaniambia hata tuwezi kuongea sana, ila kesho tufanye mpango, kuna sehemu ufikie. Sasa sehemu alioniambia nifikie ilikuwa kama ni 13,000 sio 12,000. Kwangu mimi ilikuwa ni hela nyingi sana. Yaani unajua mimi nikajua kulipia 8,000 kwenda kulipia 10,000 na ni hela nyingi sana miaka 8 iliyopita. Lakini nikaenda, akaniambia usijali, wewe lipia hiyo ulionayo tutaona. So in short, Marlow ni mtu ambaye alishanilipia ile guest hata siku 2, na siku ya mwisho nakumbuka alijua kabisa kwamba mimi sina mia. Kwa hiyo akafanya mazingira ya kunilazimisha, unajua zile kwamba najua Simple huna hela. Alafu wewe sio mtu wa kuomba hela, yani ni mtu fulani wa kukaza, yani mimi nimefunza hivi, yani ni kuvumilia hivi.
Sisi Waswahili tunaitwa jeuri maskini, maskini jeuri.
Yes. Kwa hiyo akaniambia mimi nahisi kama na njaa, lakini nakumbuka anaenda kwake na kipindi hicho yuko Mikocheni. Tuko maeneo ya Mikocheni, nakumbuka ni Mikocheni B, sikumbuki kile kulikuwa kuna kina, akaniambia nataka kama juice, akanunua juice sijui mbili, akanunua tu juice na biskuti, mimi akanunua juice sijui nini nini mifuko miwili. Akaniambia basi shika hivyo utaenda navyo, mimi kuja. Akaniambia mimi nimekula, akaniambia mimi mwenyewe nimekula, lakini si unajua usiku nini. Yani he was so smart. Ni kitu ambacho na appreciate sana. Baada ya hapo, kitu kingine ambacho siwezi sahau, kipindi kile Marlow alikuwa hana gari. Kwa hiyo alikuwa akitoka lazima atumie kama ana dereva taxi wake. Sasa imagine unatoka Mikocheni, labda natoka pale Sinza, alafu natakiwa kumfuata yeye Mikocheni ambao naweza nikatumia gari au saa nyingine nataka ananiambia kuna dereva wangu yuko around yuko atakupitia. Mimi hapo na wasiwasi hivi akinipitia paka hapa, nikamfuata paka yeye, tukaenda paka Masaki. Huyu ataniambia nimlipe shilingi ngapi? Mimi na hela. Yani nilikuwa sina, yani siko na amani, yani kwa sababu nahisi kama da hataki niambie nifanye hivi itakuwaje. Yani kwa hiyo unajikuta yeye yuko happy, yani anafurahia. Vipi yani kazi tutafanya itakuwa hivi na hivi. Hadi dakika za mwisho nikiona amelipa, tunasema alhamdulillah nimepona. So ni mtu ambaye nasema na nitaendelea kusema Marlow ni mtu ambaye ameplay part kubwa sana kwa Dayna kuwepo hapa. Inawezekana sijafikia level kubwa anayotaka, lakini kwa pale chini aliponitoa inawezekana asihisi kama kuna kitu alikifanya, lakini I appreciate it. Alifanya kitu kikubwa sana kwenye sanaa yangu hadi ngoma inakamilika.
Hadi ngoma inakamilika.
Na kitu kingine alikuja kunichallenge, nimefanya nyimbo tulikuwa tunaandika wote, ni nyimbo fulani ilikuwepo, afu kama verse ile ya kwanza tukaifumua fumua, kaifumua fumua, tukafanya tumepokezana. Verse ya pili nimepewa session studio, Marlow anatakiwa kwenda kwa mam kugonga kopi, na asipoenda kuna vitu vitafeli, unanielewa? Kwa na mimi nishamsumbua tumesha fail kwa Marco kama mara mbili, Marco Chali. Kwa hiyo ilikuwa lazima mimi niende nikaifanya ile kazi, ili pia nikimaliza kufanya hiyo kazi usiku huo huo, au nikichelewa sana basi kesho yake asubuhi niondoke, kwa sababu sina nguvu wala uwezo wa kuendelea kubaki. Na sikuwa napenda yani kuwa tegemezi, yani sikuwa, yani nilikuwa ni mtu fulani, nafikiri niko hivyo. Kwa hiyo nililazimisha nikaenda mimi kuimba, nikaiandika siku nakumbuka usiku, nikaenda studio kwenda kuimba kwa Marco. Marco ananiambia Marlow yuko wapi? Marlow hayupo. Sasa kama hayupo itakuwaje? Yani utaimbaje? Naye kama aniamini peke yangu. Nikamwambia mimi kuna verse niliandika. Tena sio verse, kuna ubeti niliuandika. Unaelewa? Sasa itakuwaje? Basi sawa, mimi nakupa tu nusu saa pale wewe imba afu ukimaliza basi. Yani alishakata tamaa kwamba hii ngoma tunaenda kuiharibu tena. Akanipa nusu saa, naingia studio ile naimba, na hofu sababu nishatendwa, jua inauma wewe. Nikaona ngoja ngoja. Hiyo umeandika wewe? Nikamwambia yeye nimeandika. Sasa sikiliza, hao watasubiri, relax. Nikaona nimemgusa.
Tumemwingi.
Nikalini pale. Akaanza kuniambia nipigie Harmonize. Nipigie, piga Harmony, piga Harmony. Sasa Harmony kitu gani? Sema piga sauti ya pili. Ndo nikasema kama zile tulizopiga juzi. Ndo nikazipiga tena. Kwa jambo likaisha hivyo.
Bwana, of course hawa watu pia wana deserve kuonyesha ule ufahari wao kwa kile ambacho wewe unakitazama, ambacho unakifurahia, kwa sababu wanapitia kwenye hustling kubwa sana. Big shout out kwake Marlow kwa kujiamini, kwa kumwaminisha mrembo wetu kwamba ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa na kuweza kufanya naye hayo ambayo umeyasikia kutoka kwa Dayna Nyange. Huyu hapa Winnie, kama unavyoona yuko vizuri nini na vitu kama hivyo, yani safi kabisa. Winnie, moja kwa moja kwa 2008 kama sikosei, ilikuwa ni Nishike Mkono, wewe na Darasa alikuleta mjini, na baada ya pale maisha yakahamia Dubai. Hebu tuambie life ya Dubai ilikuwaje mpaka ukaamua sasa mimi narudi kuja kupiga game, kufanya game Tanzania na isiwe Dubai, kwa sababu ulishaamua kukaa kule na nini. Maisha ya Dubai kwanza yalikuwaje? Tupe story kidogo, na kwa nini umerudi kufanya game hapa na sio kule tena?
Kwanza kabisa naweza kusema experience ya mimi kuwa Dubai, utofauti wake ilikuwa ni kule tulikuwa tunafanya mambo ya band. Kwa nilikuwa zaidi kwenye band, sio Bongo Flava kama ambavyo nafanya sasa hivi. Lakini pia nilikuwa nakutana na mashabiki mbalimbali kutoka mataifa tofauti, kwa sababu ni mji ambao una mkusanyiko wa mataifa mengi, tofauti na nyumbani kwamba unakuwa unatengeneza fan base ya nyumbani kwanza na una expand. Kwa hiyo kwenye bendi niliweza ku expand kwenye upande wa kuwa na fan base ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo ni experience kubwa ambayo niliipata, lakini experience nyingine, nilikuwa nikifanya bendi, lakini pia kwenye hiyo club walikuwa wanapiga mziki, DJs walikuwa wanapiga nyimbo. Kwa hiyo nilikuwa naona jinsi ambavyo mataifa ya wenzetu walikuwa wanapenda sana nyimbo zao, yani wana uzalendo na vitu vya kwao. Walikuwa na request sana nyimbo zao, kama Nigerians walikuwa wanaomba sana nyimbo zao za Nigeria. Ukiwakuta kama ni wa Kenya wanaomba sana nyimbo zao za Kenya, ukiwakuta wa Cameroon. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimekiona kule kwamba mataifa ya wenzetu wanapenda nyimbo zao, wanapenda vitu vyao vya nyumbani sana sana, kitu ambacho natamani nyumbani pia kiongezeke, nguvu iongezeke. Na niliamua kurudi Tanzania kwa sababu niliona ni muda umefika sasa nifanye nyimbo zangu kama Winnie, nitengeneze brand yangu, nyimbo zangu, kwa sababu nilikuwa na copy, tunafanya tu nyimbo za copy za kina Rihanna, za kina Mariah Carey, za kina Beyonce nini. Kwa hiyo nikaona no, this time natakiwa sasa nisimame as a solo artist, nifanye mziki wangu, Na watu walikuwa wameshanisikia baadhi kutoka kwenye wimbo wa Nishike Mkono niliofanya na Darasa. Kwa hiyo nilikuwa napata pia comment zao Instagram, DM zao, bwana tunakumisi, fanya jambo, bwana unaweza. Kwa hiyo nikaona yes, this time natakiwa sasa niwape burudani wa Tanzania na dunia nzima kupitia nyimbo zangu.
Nini ambacho kimekuaminisha hadi Darasa kukutafuta na kufanya Nishike Mkono? Ni nini yani?
Nadhani kikubwa zaidi ni uwezo nilokuwa nao na yeye ameamini katika uwezo wangu. Sababu kikubwa ambacho Darasa kilimconvince kufanya kazi na mimi ni uwezo wangu, na always ananiambia wewe una uwezo ambao natamani dunia iendelee kutambua kitu kilichopo ndani yako. Kwa hiyo nadhani talent yangu ndio ilimconvince zaidi.
Aliiona wapi?
Mimi na Darasa tulikutana kwa Manek AM Records. Kuna jamaa alikuwa anasoma naye shule. Alikuwa ananisikia sikia ninavyoimba imba nikiwa shule darasani, akaniambia wewe na mshikaji wangu anaitwa Manek, ni bonge la producer yuko Tandale. Yeye alikuwa day, mimi nilikuwa boarding. Akaniambia sasa ukiwa free wewe niambie nitakupeleka. So weekend tulikuwa tunaruhusiwa kutoka kwenda kufanya shopping ya vitu wa boarding afu tunarudi shule. Kwa hiyo nikamcheki nikamwambia sasa naomba unipeleke. Kweli akanipeleka, tukakutana Mwenge pale, tukapanda daladala letu mpaka Tandale. Kufika Tandale, tulifika mpaka kwa Maneke, nikamjua Maneke. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo Maneke alikuwa ananielekeza elekeza jinsi ya kurekodi nini. Darasa naye alikuwa anafanya kazi na Maneke. Kwa hiyo Darasa alipofika pale Maneke akamsikilizisha nyimbo ambazo alikuwa ndo ananifundisha fundisha. Akamwambia, huyu anaimba sana huyu, natamani kumuona na uwezo, anaimba, tunaweza tukafanya naye kitu. Kweli, so next nilivyoenda ndo nikakutanishwa na Darasa sasa, ndo akaniambia na project nataka tufanye vitu kama hivyo, nimependa sauti yako, unaweza sana. Kwa hiyo ndo tukafanya project ya Nishike Mkono. Yeah.
Haya, Dayna bana, moja kwa moja kutoka Morogoro, Dar es Salaam mpaka USA. Najua mambo ni mengi sana, unahisi unatamani kuyazungumza na nini kwa kile ulichokutana nacho. Hebu tuambie tu kwa ufupi, umejifunza nini kwa maisha ya kule ulioishi na ya huku ambayo unayaona ambayo umeyazoea kuyaishi, na utofauti ukoje, na nini unatamani kifanyike kwenye maisha yetu kidogo?
Oh yeah. Utofauti upo mkubwa sana kule. Wenzetu wana ile freedom kwanza ya naweza kusema ya kuongea. Naweza kusema sisi nchi yetu imebarikiwa vitu vingi, tuna amani sana, tuna vitu kwenye swala la vyakula, kwenye jinsi tunavyoishi, yani vitu vingi sana tumebarikiwa. Ila kitu ambacho nilicho notice sisi hasa sijui ni kwa mazingira yetu au kwa imani yangu, wenzetu kule kuna vitu vingi, kuna freedoms, yani kuna uhuru wa kuweza kuongea kitu bila kuogopa. Sisi huku tumekuwa wengi, nimejinotice kwamba tunakuwa tuna nidhamu ya uoga. Unaweza ukawa unagombezwa hata na mtu ukajikuta unaitikia na kukubali kwa kuhofia tu kumjibisha, kwa kumuelewesha kwamba hapana, mimi sikufanya. Kwa hiyo kuna namna nimejifunza jinsi ya kuongea, jinsi ya kujitetea, jinsi hata ya kutaka kujadili kitu fulani na watu fulani. Hicho ni cha kwanza. Kingine, wenzetu kwenye kazi ni watu ambao wanafanya kazi sana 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 sana. Yani muda wa bata upo, wanakula bata, wanaenjoy, lakini kazi wanaipa nafasi sana kwa sababu ya life yao kule kuna bills nyingi na imejiwekea hivyo. Japo kuna watu wengine wako, unajua kule kuna watu ambao wako wanaita ni lazy people ambao ni lazy, am I right? Yes.
Wale watu ambao wa struggle.
Hawafanyi kazi chochote kwa sababu unakuta ukifanya kazi ukiwa hauna kazi ukaenda kuripoti kwa government kwamba mimi sina kazi hiki na hiki na hiki, wana uwezo wakawa wanakulipa mwisho wa mwezi. Umenielewa? Kwa hiyo kuna changamoto hizo, wapo watu wa namna hiyo, lakini wengi wao wanafanya kazi, wanajituma sana, yani wanajituma sana muda mchache wakiamua kula bata wanakula bata hasa, wakiamua kufanya kazi wanafanya kazi hasa. Na kingine ambacho pia nimeona nilikuwa na misi sana ni ule ukaribu, yani sisi tumezoea yani kwamba nikiwa nyumbani nikawa nimeboreka, labda sina kitu cha kufanya, nitaenda kwa jirani nitaongea naye, au nitatoka nje nitakutana pale kwa mangi, utakuta watu wawili watatu, utashare. Sometimes you need people wawe around you ambao unaweza hata ukakaa ukaongea nao kitu fulani kwa sababu ya labda mambo mengi kichwani. Lakini America it's hard. Yani wewe uko ndani, uko ndani, unataka kuongea na watu utapiga video call. Neighbors, unaweza kukaa kwenye apartment lakini usimjue neighbor hata wa mlango wako wa pili. So kuna vitu vya namna hiyo. Lakini kwa maendeleo kiukweli wenzetu wako mbali sana, yani wako mbali sana. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi, uchumi wetu kwa sasa hivi na mazingira yetu kwa sasa hivi, tunamshukuru Mungu na sisi tunaenda yani tumepiga hatua kubwa sana. Kuna vingi sana vya kujifunza, lakini Kuna vingi sana vya kujifunza. I don't know how to explain kwa baadhi ya watu, lakini mimi imenibadilisha hata ufikiriaji wangu.
Umeenda mara ngapi?
Kama mara nne tano hivi.
Bwana, sio mchezo, umeenda mara 4 5 USA na kanyaga wingo tu na namna gani vipi na hivi. Lakini big shout out pia wakati tunashukuru Mungu kwa hapa kwa hatua ambayo tunaipiga sisi kitanzania, ila pia tumshukuru rais wetu bwana.
I say rais wetu amefanya kitu kikubwa sana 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 sana. Ni vitu ambavyo yani kuna baadhi ya watu, mimi nakumbuka nilipokuwa US kuna flyover moja yani ulikuwa ukiona hivi mpaka unaiogopa, hujui uende wapi. Nikawa nimeirekodi, niliposti status. Yani kila mtu akawa ananiambia, wow, wapi? Sehemu gani hiyo inaitwaje nitumie? Lakini sasa hivi kuna siku tulikuwa tunaenda sehemu ni Kigamboni, nimekutana na flyover, unaona kabisa yani tunaelekea. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana sasa hivi tumebadilika. Ukiangalia barabara sasa hivi si mitaani, so, ukiacha barabara kubwa ambazo zimekuwa sasa hivi zimetanuliwa kwa kubwa, mpaka hivi mitaani unakuta sasa hivi kuna barabara. Sasa hivi tuna ndege zetu. Sasa hivi tuna vitu vingi sana. Mungu ajalie miaka 5 ijayo sijui tutakuwa wapi.
Bwana, big shout out kwake president. Shout out nyingi kwake John Pombe Magufuli bwana, safi sana. Sasa tunakuja kwenye upande wa sisi tujuane juane hapa. Nianze na nani? Na wewe na wewe na wewe na wewe na wewe na wewe. Okay, Winnie. Tukiacha swala la wewe kukaa utupu wakati unaoga, labda wakati wa kulala, ni wakati gani mwingine unakaa utupu?
Nikiwa swimming.
Huyu ni Winnie akiwa swimming anakaa utupu wakati mwingine. Wewe
Panti huna au?
ukiwa unaoga unaogaje?
Naogaga bila hiyo, lakini nikiwa nalala sometimes nalala nayo.
Yo, ni sehemu, ni wakati gani mwingine ambao unakuwa utupu kabisa licha ya kuoga?
Nikiwa na haja kubwa na ndogo.
Na wewe?
I think the same. Hakuna kingine. No, sometimes ukiwa ni hiyo kubwa na ndogo unaweza ukashusha hivi.
Wewe wakati gani sasa? Wewe ni Winnie, wewe ni wewe.
Nafikiria sijui. Bana, ndo hivyo hivyo tu. Nimefikiria kitu alafu nimecheka peke yangu. No. Nafikiri ni hivyo hivyo tu. Ni hivyo hivyo. Manake kutoa kabisa, hivyo hivyo tu. Most of the time mimi napenda kuvaa maybe boxer nikiwa home.
Wakati wa kuchi kuchi?
Kwani navuaga mimi?
Yes, wakati, lakini ndio wewe unakuwa hivyo.
Mimi najikutaga tu nishakuwa hivyo.
Wewe?
Ule wakati ya unavuliwa, mara nyingi ninavuliwa. Kwa hiyo sio matakwa yangu.
Naomba majibu yasiwe yanafanana jamani. Kila mtu ana ukweli wake pembeni. Tarehe yako ya kuzaliwa.
Tarehe 1 mwezi wa 4.
15 Mei.
Dayna, una mtoto.
Yes.
Umegundua anapenda nini?
Anapenda sana kusoma vitabu. And na ni mtu ambaye anapenda sana kufuatilia vitu, hata ukihide naweza kuona kitu hujamwambia ukamkuta kaisha kigoogle.
Unatumia kitu gani kumchekesha?
Mwanangu, she's very serious, yani yule. Most of the time ni kama kumchekesha most story. Mi ni very charming. Sometimes naweza nikawa naimba na mic, tuna mic labda saa nyingine unaimba ina change voice. Yani amua akiwa serious na vitu vyake anasoma au she's serious, huwezi kufanya naye chochote. Yani yuko hivyo. Hata ukiwa unatoka kwa mfano hivi, yani eti unaweza kumfanyia kitu fulani eti surprise, sijui useme ndo atakuwa eti wow, sijui kama watoto wengine yani she's cool. Yani ameamua kufurahi anafurahi. She's very straight.
Anaitwa?
Anaitwa Rahma.
Umeshawahi kutoa ujauzito?
Hapana. Na sijafikiria.
Una plani ya kuwa na watoto wangapi kwenye uzazi wako?
Kiukweli natamani kuwa na watoto wawili wa kike na wa kiume.
Ambao unatamani uwe nao kipindi gani? Hii ni 2020.
Kabla sijafika 40s. Yeah.
Ukiwa umekosa usingizi, labda umelala afu usingizi ukakatika, nini unafanya?
YouTube. Huwa naingia sana YouTube.
Dayna?
Naingia mara nyingi unaweza kuingia YouTube, lakini pia unaweza kuingia TikTok pia napenda kwa sababu kuna fans video ambavyo ukiangalia zile video utacheka, afu zinakuwa ni muda mchache. Unakuta watu wanatumia nguvu nyingi kukufanya ufurahi ili wao wapate viewers. So ina refresh mind fast sana.
Kabla hamjalala kabisa, nini ambacho unafanya wakati ndo unaenda kulala?
Mara nyingi na nikiwa nimejaliwa kupata wasaa wa kusali huwa nasali. Na baada ya kusali, lakini hapo unaweza ukashika ukawa labda ndo unaingia kitandani umeshika simu unaiweka, unasali, afu tena unaishika simu unaiaga, afu ndo unalala.
Wewe
Kama vina relate hivi. Pati ya kusali kiukweli naipaga kipaumbele sana. Yaani kabla hata sijaanza kusikia usingizi, huwaga naweka sala zangu. Lakini pia kama sio simu basi movie. Mimi mara nyingi nikiangalia movie na kama ni usiku inanibembeleza sana kuwa najisikia kulala. Kwa naweza nikaweka movie hivi au series nikiwa naiangalia pale naona kabisa ubongo wangu sasa hivi unataka kulala, basi nazima pale pale nikienda kulala ni nimelala.
ni vitu gani vitatu ambavyo unavifanya kila siku ya Mungu?
Lazima niandae breakfast yangu mwenyewe, lazima niingie gym, lazima nioge.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi hivi mimi na vitu vitatu official kabisa. Kuoga lazima. Yaani unajua kuna vitu vingine sio ombi, hivyo lazima kuoga. Kutengeneza chakula hata kama ni cha mlo mmoja, maanake mimi si mpenzi wa kula nini, si mpenzi wa kula breakfast, lakini at least kama nisipotengeneza mchana basi nitatengeneza cha jioni. Na kingine ni in short, nikiamka lazima nitahakikisha kitanda changu nimekirudisha vizuri hata kama sijadeki siku hiyo, kwa sababu siwezi kudeki kila siku. Chumba ni changu, umenisikia? Siwezi kudeki kila siku. Kwa hiyo nitaamka nitahakikisha kitanda changu kiko vizuri, nitaenda kuoga. Saa nyingine hapo kama na mishi ya kuondoka nitatoka hivi. Na kingine ni kuhakikisha tu, I think ni hivyo, yani siko na ile committed ratiba kwa sababu pia niko na mdogo wangu. So sometimes vitu vingine tunasaidiana na mdogo wangu. So siko committed kwamba lazima nikiamka nifanye hiki na hiki na hiki.
Kiungo gani unakipenda kwenye mwili wako?
Ubongo wangu uko vizuri, yani siuoni tu ukoje ukoje, lakini very smart.
Ndio kiungo ambacho unakipenda.
Yani niko na kikubali kwa sababu hicho ndo kinaongoza vyote
Katika viungo ambavyo unaviona
vinavyoonekana.
ambao unajivunia, yani kwamba hii jamani,
I don't, sijui watu, mimi sijui kwa nini napenda, mi napenda macho yangu, lakini watu wanapenda kiuno. Nikivaa ki crop top tu utaona vi-comment vingi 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 hivi hivi. Yeah.
kiungo gani unajivunia sana
Hivi hips ni kiungo.
chako?
Ni minofu.
Yaani pati hata nikiwa gym naambia mwalimu nataka nipungue. Ila hakikisha hapa hips zisipungue tafadhali.
Isipungue sana. Isipungue.
Dayna, umeshawahi kupigwa
Hapana. Niliwahi kikofi, yes, I think. Kikofi ile pap na baba mtoto wangu.
na nani? Ilikuwa nini?
Zingua sana. Si nilizingua, nilikuwa
Basi inatosha. Wewe?
Nimewahi kiukweli.
Na boyfriend.
Yeah.
Ma boyfriend nyie mnakwama wapi? Mnapiga piga wasichana, mnakuwa kama uchebe. Kisa nini?
Ni wivu, ni wivu.
Ni yule wa chuo?
Hapana.
Ni upi huyo?
Nisingependa kumuongelea, kumtaja kwa sababu alini please na nilielewa. Kwa hiyo hata kuachana kwetu kulikuwa kwa amani, kwa sababu kipigo unachokiongelea hapa sio kidogo.
Chezea kweli.
Na ni kipigo ambacho pia kiliniweka mimi katika mazingira hatarishi. Yes.
Okay. Winnie, umeshawahi kudokoa?
Yeah. Mwenzangu nimewahi
Kuiba. Ulidokoa nini?
kuchukua kitu bila kuomba, sikuiba.
Kudokoa.
Nimewahi nikiwa shule ya msingi, nakumbuka kulikuwa na vile vimia vya 50 vikiachwa kwenye meza ya wapi, mimi ninacho shule, ubuyu, ice cream.
Kimkono kipo kwako?
we nani hajajokoa bana, tusidanganyane. Dada yangu alikuwa fundi cherehani, kwa hiyo alikuwa na mia mia zinakaa ile unabinua tu cherehani ile pap. Dada yangu anaitwa Hadija. Dada Hadija, mimi ndo nilikuwa nachukua mia mia zako, unakibinua pap, Unakuta kuna 20 50 unachukua. Yaani ukichukua kwanza ki 20 unaweza ukakichukua leo afu unakuja kukitumia kesho kutwa kwa ajili ya uoga. Yaani ukichukua 20 unaichukua leo unakuja kuitumia kesho kutwa kwa sababu ya uoga. Jamani mimi niliweka hela hapa. Nikiona tu anaongea ongea hivi nakimbia, yani mimi yani wananijua kwa sababu akianza tu kuongea mimi natoka ndani mbio nakimbia. Ni yeye umemwona amekimbia.
Neno gani la uasi unapenda kulitumia sana ukiwa umekasirika?
Nilikuwa nimeka neno
Uasi.
la uhasi.
Neno la ukali ba.
Okay, haya, okay, nimeshakuelewa. Mimi ni muoga sana kwenye matamshi. Kama umenotice ni muoga sana. Yaani kuna vitu vingine vya kawaida hata nikiwa na marafiki kwenye, yani ni ngumu kuviongea. Na nafikiri kwa hata mimi ni mtu wa fact tu. Nitakasirika, nitakupa fact, nikiona unielewi mimi ni silent. Yaani mimi ni mtu fulani ambaye umenikwaza, unajua umenikwaza, afu nakuacha kimya hivyo hivyo hujui. So wewe ndo utakuja kutafuta namna ya kudeal na mimi.
Winnie, neno lako la uasi yani ukikasirika. Ukiwa umekasirishwa yani la uasi kabisa.
Unajua kuna reactions zinakujaga tu automatic. Yaani sina neno permanent. Kuna ile tu reaction inaweza kaja anyway automatic ukajikuta kuna neno ambalo ukiliongea labda linakupa relief. Yeah.
Ni celebrity gani ambao unapenda kuyaona mafanikio yake yanakuwa makubwa sana wa Tanzania?
Celebrity kutoka Tanzania, Marisa.
Kiukweli sina mtu mmoja kwa sababu najua changamoto tunazozipitia. Tunajua changamoto, ndo nasema kumtaja mmoja mmoja inanipa mtihani kwa sababu unajua mimi siko permanent na mtu mmoja au wawili.
Mmoja.
Kama umenotice, mimi ni mtu ambaye nakuwa na watu wengi. Kwa hiyo naona kila mtu anachopitia, lakini ukiniambia mmoja mmoja, Winnie.
Asante sana Clouds kwa kunipa heshima kubwa sana ya kushika mic hii hapa. Of course mimi ni gwiji. Au vipi mwana FA sasa hivi anaenda kuwa mbunge, mimi nabaki pale kwenye ugwiji pale na kuipeperusha bendera yetu ya Tanga pale Muheza. Au vipi bwana, safi sana. Vunja Bei Fashion Store ambao wananipa mashavu ya kudress fresh kabisa, ambao unaweza kukaa na warembo. Kama huwezi kuvaa vizuri huwezi kushine na watoto kama hivi unavyoona, yani namna gani vipi. Lakini wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio, na siku hizi wana duka la watoto Dayna.
Oh yeah, nimeona.
Unaweza kumpeleka mtoto pale na nini.
Tampeleka.
Nawe pia usiogope kumleta mtoto duniani kwa sababu Vunja Bei wameleta duka la watoto pia.
By the way, washikaji wanafanya kazi kubwa sana wale.
Na of course tumefungua chaka lingine, duka lingine zuri kabisa liko pale Iringa kwa mavazi mazuri ya kazini, mabatani, manini. We sogea kabisa Vunja Bei, chukua vitu vyako safi kwa bei rahisi. Lakini Azizi International Barber Shop pia ni washikaji zangu ambao wanahakikisha mimi nakuwa smart kama hivi muonekano wa nywele, kama hivi muonekano wa nywele nimeweza kuubadilisha. So issue sana, mimi nawatakia siku njema, asanteni, endeleeni kufuatilia vile ambavyo vinaendelea kwenye YouTube channel yetu pamoja na Clouds TV. Mimi naitwa Simple the Boy, hii ni Break. Bye. Go.